Daktari, wacha nipumzike kidogo.
Hakuna wakati wa kupumzika, twende utupeleke mahali tunaenda.
Hakuna Amka tuende. Amka.
Daktari,
Tuende. Tuende.
Ngoja, nampeleka.
This is my house. No, nothing. No.
Wewe ndio ma.
Nini?
Wewe unashinda
Shida gani?
Who are you? Who are you?
Tafunga watu, ndapiga polisi saa hii.
Tupige.
Tawapigia polisi saa hii.
Piga polisi. Piga.
What Bwana, hii ni kazi gani?
Wewe umekuwa ukidanganya dad. Dad.
Hii nini?
Ona venye dad ametuharibu. Dad ametuharibu.
Hii ni nini?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit to 200K subscribers. And guys, remember that I love you so much and I thank you for the support that you always give me by subscribing to my YouTube channel. So guys, as you know, we are continuing with the story of Calvin from UK, and we told you guys that we are going to ensure that everything goes smoothly. And guys, as you can see today here, I'm with one and only Dr. Ann and other people. Dr. Ann, habari yako?
Niko salama. Nashukuru Mungu kwa ajili ametupa uhai na akatupa nguvu ya kuweza kufika mpaka mahali hapa ndiposa tuendeleze na kukamilisha hii kazi ya Calvin. So nashukuru sana.
Yeah, so guys, mkiangalia mzee pale kidogo tumempata akiwa hivyo. Daktari Ann amesema kuwa amempea dawa yake. So Daktari Ann ataweza kutueleza nini ambacho aliweza kumfanyia hadi akakuwa namna hiyo. Daktari Ann, kipi kiliendelea?
Yeah. Jambo la kwanza, mimi si kufurahishwa na yale mambo ambayo hawa watoto wamekuwa wakipitia kupitia kwa baba yao. Na ndio maana unakumbuka venye baba yao alitoka na akaenda. Niliweza kumpa adhabu juu nilikasirishwa sana na hayo mambo ya waganga. Juu after mganga wake amekufa, bado yule rafiki yake alimpeleka kwa mganga mwingine. Hiyo jambo haikunifurahisha sana, na ndio maana nilimpa adhabu ya kupooza mwili wake wote.
Oh my God.
Na pia ilikuwa lazima apooze ndiposa aweze akubali kutuleta mahali mtoto wa mwenye alizaa na yeye na bibi wa kijana wake mahali yako, juu yeye mwenyewe ndiye alimficha hapo kwa rafiki yake mwenye alimuingiza kwa hayo mambo ya waganga.
Sasa daktari, unasema tukifika huko tutapata huyo rafiki wa dada akiwa ama ameshajua tu.
Huyo rafiki wa baba yenu mwenye alimuingiza kwa haya mambo ya waganga tutampata kwa nyumba na tutampata akiwa na huyo mtoto. Lakini kuna jambo moja ambayo nataka niwaambie kwamba yule mtoto ameshafikisha umri wake wa kuongea, lakini hawezi akaongea kwa ajili ya huyo mtoto alizaliwa kupitia maagizo yenye walikuwa wamepewa na waganga, na hizo vitu ndizo zinamuaffect na ndizo zinamfanya asiweze kuongea.
Na waganga wao.
Kumaanisha hiyo muda yote huyo mtoto amekuwa akiishi pale.
Amekuwa akiishi pale. Huyo rafiki ya baba yenu ndiye alimchukua akae na yeye juu alishaharibu bibi yake, hawezi zaa. Ndio maana alichukua huyo mtoto akae na yeye.
Na sasa daktari, si kwa ubaya niulize, huyu mtoto sasa juu tunaenda kumchukua, sisi tutamuitaje ama atakaje kama sisi kifamilia?
Huyo mtoto kuna jambo moja na ambao nataka niwaelezee sasa hivi. Ni kweli kwamba ni wa bibi wa Calvin, lakini kwa saa hii juu huyo bibi wake alishalala na baba yenu, hawawezi wakakaa pamoja. Sasa Calvin, jambo wewe na bibi yako sasa hivi hamwezi mkakaa kwa ajili ya kuwa bibi yako alizaa na baba yako mzazi.
Nani hawezi kaa pamoja daktari? Mbona hatuwezi kaa pamoja daktari?
Kindini na kimila na desturi haifai, na haina haja ni kudanganye kwamba utakaa na yeye juu hauwezi kaa na yeye. Hiyo ni itakuwa ni tabiko yenye mtakuwa mnajitafutia kwa familia yenu.
Daktari, huwezi msaidia ili arudi akae na
Ili nirudi nikae na bibi
Na venye
mke wake?
yangu.
huyu
Hawezi.
Nampenda daktari.
yetu ametusaidia shemeji ati
Kuna jambo moja yenye nataka niwaambie. Ni ukweli kwamba huyu ni ubavu wako. Juu niliangalia katika kioo changu na nikajua kwamba ni ubavu wako, lakini kile kitendo chenye walifanya na baba yako mzazi ndicho kinafanya msikae na yeye, juu inaweza waletea madhara kubwa sana kwa maisha yenu, juu tena hauwezi zaa na mtu mwenye amezaa na baba yako mzazi.
Hiyo ni kweli. Sasa utanisaidiaje daktari?
Daktari, hakuna venye tunaweza msaidia tu akae na sisi juu huyu msichana ametusaidia sana tukiwa wagonjwa, yeye ndiye ametuosha, yeye ndiye amejua wakati baba yetu amekuwa na hiyo.
Mimi sitaki niwadanganye, hawawezi wakakaa hivyo, ila tu chenye nitaomba Calvin, huyo mtoto utamsaidia kama ni school fees umprovidie, chakula, basic needs.
Ukuwa unamprovide.
Sasa hii tukiachana na bibi yangu, sasa ataenda kukaa na dada ama atakaa na nani ama ataachana na dada pia?
Hawezi akakaa na baba yako pia, yeye ataenda akakae maisha yake, lakini wewe utamsupport. Ikiwa yeye ataenda kuoleka kwingine, lakini jambo moja na hata ambayo nataka nikuambie, itakuwa ni madhara makubwa sana kwako kukaa na huyu mtu mwenye ameshazaa na baba yako.
Na si daktari alizaa kama ajui kama nini, si alizaa
Na huyu mtoto atakaa wapi?
Mtoto nitamtengeneza juu already nimeshawaambia kwamba alizaliwa na zile mila za waganga na saa hii hana uwezo wa kuongea, lakini mimi nitamsaidia, nitamfungulisha, nimtoe katika hiyo hali, na mtoto atakaa na mama yake, ila wewe utakuwa unamsupport kama anahitaji kitu.
kama ajui.
Hey, daktari, mi utanisaidia tafadhali. Sitaki kuacha bwana yangu. Mi sitaki kuacha bwana yangu, akinisaidie tafadhali. Tafadhali ongea na daktari asifanye hivyo aki.
Hiyo haiwezekani.
Daktari, naomba tu tusaidie.
Aki usituache, tusaidie aki.
Hiyo haiwezekani hata kidogo.
Aki sikufanya kama
Aki hata venye
Daktari,
najua.
madhaa
tafadhali,
Hakuna kitu
anaongea.
tafadhali daktari.
nilifanya kama najua aki.
Hiyo haiwezekani juu mimi ndo najua madhara yake, na haina haja ni wa connect ni waingize kwa mambo mabaya.
Sikuwa najua. Si ati nilikuwa najua.
Hiyo siwezi juu mimi ndo najua madhara yake, na siwezi nikawafanyia kitendo kama kile juu sitaki tena niwafanyie kazi na mkuje kuregret mbona nimefanya, ni mimi ndo niliwasababisha. Afadhali niwaambie ukweli, kama wewe utakaa na yeye usiwahi nilaumu tena, bora mimi nimeshakuelezea ukweli kwamba haufai kukaa na yeye juu ameshazaa na baba yako.
Na sasa daktari, mtoto si ndio tutabaki na yeye ama mtoto ataenda na mamake?
Sasa mimi nitaanzia wapi?
Mtoto atakaa na mama yake, lakini nitamtoa katika ile hali na brother yenu atakuwa anamsupport.
Sasa nitamsupport kama nani? Na mimi sikumzaa daktari, nitamsupport kama nani?
Na kuomba tu usimwachilie huyo mtoto juu baba yako hata wahi msupport. Baba yako kumbuka, alikuwa anafanya mambo kama hayo juu ya pesa yako.
Mzae sasa ulijifanyaje na huyu Vera Shwali?
Sasa sahii nikimpea support na mzee anakaa hivi na vile tena atatoka huku sasa
Mzae ulijifanya hata usijaribu kujifanya ati hapa. Mzae ulijifanyaje na Vera Shwali?
Mzae wacha akae hivyo, ni mimi ndio nimemweka katika hiyo hali na
nitamsupport aje?
Unateseka sasa, unafanya vitu gani kama hizi?
siwezi nikamtoa katika hiyo hali juu bado yeye anakimbililia kwa waganga, hajaamua kuacha. Na hata venye alikuwa anawaambia ati ameamua kutokana na mambo ya waganga, ilikuwa anaongea tu, lakini kindani yake hakukuwa ametoka kwa hayo mambo.
Sasa hebu ona vitu zenye unafanyia ule mwanamke shughuli. Kwani ni nini yenye ulikuwa umekosa?
Kumaanisha venye alikuwa anasema ati sahii aliamua hataki kwenda kwa mganga akuja atusaidie ili
Si mama alikuwa hapa.
Kama aliamua kutoka kwa mganga, mbona ile siku tukitakasa nyumba hatukukuwa na yeye?
tuende huko. Na, niliona alikataa.
Wow, so Daktari Vera and Calvo cannot be together.
Hawawezi wakakaa pamoja, na mimi najua madhara yake na najua kinachosababisha niwaambie hayo.
Lakini daktari, si una hiyo kipawa ya kuwaombea, si uweze hata kuwaombea daktari warudi
Oh, surely.
Kipawa cha kuombea niko nacho, lakini kumbuka kwamba mtu ameshazaa na baba yake, hiyo ni tabu tabu,
pamoja.
Yaani anamaanisha hizi akavunja vitu vingine.
haiwezekani.
Sasa mtu amezaa na baba yake surely.
Hiyo sasa hata siwezi ikakuwa haiwezi ikakuwa hata siku hata moja kwamba haikufanyika, ni kitu ilifanyika.
Mama, sasa tutafanyaje mama? Tutafanyaje aki mama?
Daktari, si tunaomba usaidizi tu kwako.
Kama ulishatuanza kutusaidia.
Juu huyu ni bibi ya kijana yangu. Tu ameishi hapo kwangu vizuri, labda ni makosa.
Hakufanya kwa kupenda kwake
Najua ameishi vizuri na amekuwa akiwaheshimu na amekuwa akiwapenda,
Tumekuwa na yeye ametupenda na ametufanyisia kazi
sana
lakini
vizuri,
sana.
juu ya kile kitendo cha kukua na mahusiano na baba ya bwanake mzazi ndio inafanya wasikae na Calvin.
labda ni shetani. Huyu baba ndiye alileta makosa.
Na si huyu baba sasa atupeleke kwa huyo rafiki yake juu ameshinda hapa ana
Yeye ndiye ameleta hizi laana zote kwa boma, hadi ameharibu boma kabisa.
Ndio maana unaona ameweza kutufikisha mpaka mahali hapa na bado anatupeleka mpaka hapo. Ndiposa tuende mjionee nyinyi wenyewe, muone venye huyo mtoto amekuwa akiteseka na venye pia maisha ya huyo rafiki yake ameharibu boma yake juu ameshafunga bibi yake.
Sasa dada, huyo mtoto utamuita aje? Huyo mtoto utamuita aje? Ona venye unafanya mtoto wa huo mtoto
Sasa huyu daktari Ann,
Na huyu dada anaweza ongea saa hii, huyu dada anaweza ongea venye anakaa kaa hivi.
Mtoto wangu nimeumia,
Anaongea, mwenye hana uwezo wa kuongea ni mtoto wa Calvin.
wacha tu nimpeleke, wacha tu nimpeleke. Mimi nimeumia hizi sema nikiwa katika hii hali silali
Kuumia kwa raha zako dada.
Lakini wewe wakati sisi tumeumia miaka, kama mimi nimeumia miaka ngapi?
naumwa na viungo.
Miaka 5 wewe ukiwa unasikia.
Sasa watoto wangu nilimwambia nilidanganyika, nilimwambia nilidanganyika.
Na sasa wewe tupeleke kwa huyo rafiki yako yenye
Haukudanganyika, pia wewe ulikuwa unataka juu kama haukukuwa unataka after ule mganga wako amekufa, mbona ukakimbililia tena kwa mganga mwingine?
na hadi ulituambia umeachana na mambo ya uganga.
Daktari, si unajua umenitesa, hata silali,
mimi hata naweza gonga hii kitu yako
Na bado
hata silali.
uongee.
nitakutesa zaidi.
Mimi niko na shida kila, hata silali, mwili
Mimi sitaki kujua
Unalala.
inaniuma
Huyu anadanganya, huyu
utatembea aje.
nini nini.
anakuanga mkora, huyu ni mkora, huyu baba ni mkora.
Shida ya kujitakia.
Si ati alali, huyu baba analala. Sasa kama amelala 5 years, hii mwezi mmoja atakosa kulala.
Daktari, mimi naomba tu tafadhali, wacha nimpeleke Na uniondolee hii nini.
Mi nataka tu tupeleke mahali kuna huyo mtoto,
Usimuondolee. Daktari, usimuondolee. Daktari,
Ninaumwa na mwili
kama hutaki mambo yakuwe mabaya zaidi.
unakumbuka venye tumeteseka?
naumwa kila mahali kwa mwili,
Hakuna kitu
Wakati
naumwa hata
unaumwa.
ulikubali, mbona tena uliamua tena kurudi kwa mganga na
silali.
Na wewe si ulikuwa umekubali hii maneno tumalize kifamilia.
ulikubali? Eh? Mbona huyu rafiki yako bado anakudanganya tu?
Unarudi kwa mganga.
Mimi hao watu waliniambia nisipoangalia vizuri,
Dadi, ulipatana wapi na huyu rafiki yako mkatili kama wewe?
waliniambia nitatajirika,
Ulipatana wapi na huyu rafiki yako?
waliniambia nitatajirika.
Sasa hii ndio kutajirika.
Hii ndio kutajirika.
Hivi unatembea, hii ni mateso ama unatajirika?
Ona mateso unapitia.
Si daktari ndiye amenifanya hivi. Mimi
Sasa hii beba mwenyewe mzigo.
Na bado adhabu zitazidi kukua kali zaidi kama hautaamua kubadilika.
Na wewe umefanyia watu wangapi vibaya?
Sasa zimekurudia mwenyewe.
Daktari, mimi nitakupeleka kwa huyo mzee.
Nataka unipeleke.
Daktari, hakuna punishment ingine unaweza mpatia juu bado anaongea. Ako na nguvu mpaka ya kuongea.
Anasema ukweli.
Sitaweza kumfunga juu pia kuna mambo nitataka yeye mwenyewe ayakiri kwa mdomo wake, na pia ujue
Ninaumia watoto wangu.
Aende tu akufe
nikimfunga akuwa hawezi
Utaanguka uvunjike.
usipumzike mam.
Mama, usimshike. Wewe kumbe umesahau.
Msiba ya kujitakia.
Umesahau venye umegonjeka.
Mwenye alikuwa anataka kukuua.
Ulitoroka boma, umeenda kubeba mzigo. Sasa beba mzigo.
Wewe ni mzazi la gani?
Hii ndio mzigo ulikuwa unaenda kutafuta.
Mama, usimshike.
Daktari nampeleka.
Apambane na hali yake.
Apambane na hali yake.
Beba mzigo yako. Ulitaka mwenyewe.
Na utufanyie haraka. Wakati ulikuwa unaenda kwa mganga, si ulikuwa unaenda haraka?
Tena ulikuwa unatembea.
Sasa ulikuwa unatembea, sasa unatembea hapa polepole tu umechoka, umechoka nini?
Naumwa na mwili naniuma watoto wangu.
Na bado itakuuma zaidi.
Mwili naniuma tafadhali.
Na bado hii ulichagua. Ulichagua hapo kwa mganga.
Nimeshakubali nampeleka kwa huyo mzee.
Utarudi kwa mganga umwambie mwili na kuuma kutengeneza.
Unaenda hadi kwa mganga hadi ulale na bibi. Wewe si mzazi wangu wewe. Wewe ni
Hata ni venye nimekurumia nikakupea hiyo adhabu ya kudhoofika mwili na kuisha nguvu, ningekutoa nguvu kabisa huku huwezi tembea.
Huyu ni mnyama huyu.
Ni venye nilitaka utupeleke mpaka hapo, na si ati mimi sipajui wala sipaelewi. Ni venye nilikuwa nataka wewe uongoze watu wako, uwaonyeshe huyo rafiki wako.
Atupeleke.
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 Kabisa.
Si alikuwa anaenda
Usikatae.
Tembea.
si ule mganga mwenye alikufa dadi, si ulisema tu vizuri hautarudi tena kwa mambo ya uganga. Tena umeenda tena urafiki yako mkatili kama wewe.
Anakudanganya.
Ni kama huyo ndio Mungu wako.
Haja aliniambia tu tutapata suluhisho.
Suluhisho
Suluhisho sasa ni
Suluhisho wapi?
Suluhisho sasa ni hiyo. Ni hii yenye uko nayo.
suluhisho ni surely.
Hii suluhisho sasa ni hii. Inatembea hivi.
Hii ni mambo ya daktari ndiye amenifanya hivi. Si mimi.
Wewe ndio unajua hii njia tuko karibu kufika ama bado?
Na yenye umefanya ni ngapi?
Na mbona nimekufanya hivyo?
Wewe umefanywa hii kidogo.
Siwezi nikakupa adhabu kama hauna mambo ambayo unafanya mambo mazuri.
Umefanyia ni mangapi? Hii ni adhabu kidogo umepewa.
Inaonekana nimekupa adhabu juu unaenda kinyume na mambo yenye Mungu anahitaji uyafanye.
Bado inafaa upate ghadhabu kuliko hapa. Bado unaweza tembea
Na bado, na
Na bado.
na bado.
bado.
Mzae bado.
Hii ni kionjo.
Vitu zenye ulikuwa unafanya tu ukiwa tu hivi na ache na alikuwa pastor,
Hii ni kionjo ikurudie.
Daktari, daktari, mbona unanifanyia hivi?
mnaendanga kanisa kufanya nini?
Na wewe mbona ulitufanyia
Na bado
Na wewe mbona ulitufanyia hivyo?
hivi?
Hii mbona
Mbona ulitufanyia hivi?
Mbona ulitufanyia hivyo?
Eh? Mbona unatufanyia hivi?
Sisi si watoto wako.
Wewe pia sikia hiyo maumivu.
Daktari, wacha nipumzike kidogo.
Hakuna cha
Hakuna
hakuna
kupumzika.
kupumzika.
wakati wa kupumzika.
Hakuna
Twende utupeleke mahali tunaenda.
Wewe usijifanye hapa tunajipumzika. Amka tuende.
tutembee, tutembee.
Daktari,
Amka tuende.
Peleke.
Tuende.
Tembea, tembea mzae.
Tembea mzae.
ngoja nampeleka,
Wewe si baba yangu, tembea.
Ukienda kwa mganga ulikuwa unapumzika.
Tembea.
nampeleka, nampeleka,
Wakati ulikuwa
Tembea.
Tembea.
Ulikuwa unafanya vitu zako mchana na usiku, ulikuwa
unaendanga, ulikuwa unaenda peke yako.
nampeleka
In fact hata hufai kutembea
unapumzika saa ngapi?
Twende.
na hii kitu. Tembea venye ulikuwa unatembea.
Hadi unafaa utembee kwa magoti.
Hiyo ndio adhabu yenye nilikupea kwa ajili ya makosa yako.
Uende anguke huko. Wewe ni mzazi kabila gani?
Hata hii ghadhabu ilikuwa kidogo.
Utembea, tembea.
Na kama si adhabu yenye nilimpea, bado hangekubali kutupeleka kwa huyo rafiki yake.
Umuongeze ingine.
Ni kichwa ngumu.
Huyu anakuanga kichwa ngumu kama watoto wake wasichana anaweza fanyia hivyo.
Muongeze ingine.
Mtoto wako yani uliharibu familia yote kuanzia
Hata bibi ya kijana surely.
nampeleka, nampeleka.
chini.
Juu pia huyo rafiki yake nikiangalia hajui ama tunaenda mahali yako, na hajui ama baba yenu anaweza akapeleka watu huko juu hizo ni zinakuanga ni siri zao na hafai kuzitoboa.
Siri zao wanafanya usiku.
Umemfunga daktari, tutampata.
Tutampata hapo, hakuna mahali penye anaweza akaenda.
Daktari, nimechoka.
Simama, simama,
Utaanguka na uamke na tuendelee na safari. Mimi sikuhurumii.
simama.
Amke.
Juu ni wewe ndio umejitakia hayo mambo
Hata mimi
Ni wewe, ni wewe.
wewe mwenyewe.
Mzigo umebeba mwenyewe.
Daktari,
Wewe ni mzazi kabila gani?
Hata mimi simhurumii. Na venye ulikuwanga rafiki yangu.
daktari, si nilikubali, nilikubali nitakupeleka kila mahali.
Na bado na venye ulikuwanga mtu wangu, ilifika aje ndio ukaanza nifanyia vitu kama hizo?
Jambo yenye inakufanya upitie hayo mateso ni kwa ajili ya kuamini waganga sana.
Daktari ni mwamuzi.
Watoto wangu, hii mambo
Achana na yeye.
Huyo rafiki yangu alinidanganya.
Wacha bebe mizigo vile alitaka.
Huyo rafiki yangu alinidanganya.
Na dadi, kwa nini?
Unatupotezea wakati.
Ulidanganywa.
Alinidanganya, alinidanganya kabisa.
Ulidanganywa na juzi hapa ulituambia umeachana.
Chukua hii kitu tuende. Dadi, asimama tuende, chukua.
Simama.
Nani Simama.
Mimi hadi nimeogopa kushika hizo vitu zake.
Anatupotezea wakati. Sisi tunataka kuona huyu mtu alimdanganya.
Dadi ni
Mwili nauma, mwili nauma
Deal na yeye.
daktari.
Simama, simama.
kila mahali.
Itauma, itauma.
Daktari nimsaidie.
Hata sina nguvu, hata sina nguvu.
Achana na yeye abebane na mizigo. Wewe venye alikuwa amekufanya mwenda wazimu, mbona hakukuhurumia?
Mwili nauma, mgongo inauma, hakuna nguvu kwa mguu, hakuna nguvu kwa mguu.
Najua venye unajihisi kwamba unampenda juu yeye ni babako, lakini pia wacha abebe mizigo yake yeye mwenyewe.
Beba mizigo.
Simama, simama.
Simama vile ulikuwa umeenda.
Juu nikiangalia pia katika kioo changu naona mahali anapotupeleka ni kwa huyo rafiki yake.
Sitakusaidia na asitudanganye. Ukitudanganya na bado
Amka tu, amka venye ulikuwa unaamka ukienda kwa mganga.
Nishikilie, nishikilie,
nani akushikilie?
Daktari acha tu.
shikilia nishikilie,
Shikiliwe.
Mimi acha tu mimi namshikilia.
Wewe si babangu tena.
Nimshikilie
Nikushikilie aje?
pande hii, hii mkono
daktari.
Kama unaona umshikilie juu najua
pande hii.
Wewe si babangu.
hiyo upendo wa baba ndio unakusukuma sana.
Wewe si babangu.
Wewe unamhurumia sana kama babako, lakini yeye venye alikuwa amekutupia yale mambo hakukuwa anakufikiriria.
Unajifanya hapa. Utupeleke huko. Mimi hata huyo rafiki yako anaitwa nani?
Asante.
Huyo rafiki yako anaitwa nani?
Amesema asanti. Leo amesema asanti. Kwa miaka sijui ngapi.
Sio unaweza ambia mtu asante.
Huyo rafiki yangu anaitwa Mark.
Anaitwa nani? Mark.
Ati Mark.
Eh, anaitwa Mark.
Na venye Mark inakuanga mtu mzuri hadi kwa Biblia na yeye ndio anakupeleka kwa mganga.
Tupeleke huko.
Huyo rafiki yangu ni mtu mzuri na sijui mahali.
Mtu mzuri na mzuri na
Mzuri gani
Unakupeleka kwa mganga ni mtu
wewe.
unahurumia?
mzuri.
Na wewe ni mtu mzuri.
Mtu mzuri kwa kumpeleka kwa waganga.
Mtu mzuri anafanya unaacha unaharibu familia yako, unamuita mtu mzuri.
Utatembea.
Mtu mzuri unamko kwa giza.
Ona sasa venye unatembea. Juzi hapa ulikuwa unapiga
Daktari na sasa venye ako hivi atabaki hivi.
Hiyo ni kidogo, hiyo ni kionjo. Hata mimi amenitesa mwaka mingi.
Atabaki kukua hivyo mpaka mimi nifanye makazi yangu nikamilishe.
Nimechoka.
na bado utatembea.
Na bado akiendelea na kunipa matatizo nitamuongezea adhabu nyingine kali zaidi.
Dadi, sasa si wewe utakuwa tu mwaminifu useme ukweli.
Watoto wangu,
Angalia vitu unapitia. Mimi hata singependa ufanye
napitia shida mtoto wangu, naumwa.
Juu mimi kitu yenye mimi sipendi ni mtu mwenye anafanya kazi yangu ikuwe ngumu. Mtu akifanya kazi yangu nifanye kwa urahisi, mimi sina shida na hilo.
ni wapi?
Lakini nikiona unanijaribu lazima
Tunakaribia kwa Mungu.
Tunakaribia.
niongezee adhabu.
Ah, tuende utuonyeshe.
Na daktari huyu rafiki yake pia amekinga boma na madawa venye alileta zingine huku kwetu.
Mtoto wangu
Pia yeye amekinga boma yake.
Na daktari tunaenda huko hizo dawa zitatushika tena.
Daktari, dada anaongea, unasemaje?
na tumekaribia,
So sasa si wewe ndio unajua njia utupeleke.
sijui nilikuja ni muda.
Mungu wangu.
Uanguke tu huko, uanguke tu huko, eh?
Hiyo beba mizigo. Hiyo mizigo ulikuwa unaitaka mwenyewe.
Beba mzigo yako. Na utupeleke, usitupime hapa.
Tuna na ni
Na atatupeleka.
Hiyo kelele ni ya nini?
hii gate, ni hiyo gate, hiyo gate.
Kelele ya nini hapa?
Gate gani?
Kuna gate hapo,
Eh?
Gate gani?
kuna gate hapo.
Nani watu gani?
Ni kama ni huyu mzee anaongea hapa.
Dadi ni huyu.
Amka, amka utuonyeshe rafiki yako.
Kuna mzee hapa anaongea.
Amka.
Nipeleke tu nione mtoto
Amka.
Nyinyi nani nyinyi?
wangu.
Amka.
Nauliza hapo, nyinyi nani?
Dad, huyu ndio Mark.
Sawa, acha kutupigia kelele pia wewe
Eh?
Ni hapo.
na nyinyi ndio watu wengine hapa.
Amka, amka, amka,
Dad.
This is my
amka.
Kama ni huku.
gate, hapa ni kwangu.
Dad, huyu ndio Mark.
Bana taka kelele.
Mark.
Huyu ndio Mark.
Ndio huyo Mark.
Taka kelele kwa nyumba yangu.
Calvo, huyu ndio Mark.
Simama, simama, simama,
Mark, Mark,
Huyu ni nani huyu pia?
simama.
angalia shida napitia ndugu yangu.
Taki kelele kwa nyumba yangu hapa.
Acha kutupigia kelele hapa na
Angalia
Wewe ni
Hii ni nyumba yangu.
wewe pia ndio
nani? Wewe
Wewe ndio
umekuja hapa.
unapiga nani kelele?
Mark. Wewe ndio umekuwa
Eh?
Hii ni nyumba yangu.
wewe
Kelele hapana. Hapana, no, this is my house. This is my house. No, nothing.
Kelele kama nani?
No.
Wewe ndio Mark.
Nini?
Wewe unashinda
wewe ndio umefanya baba yetu
Shida gani?
Who are you?
akaharibu.
Who are you? Who are you?
Tafunga watu, ndapiga polisi saa hii.
Pigia polisi.
tupige.
Wewe ndio nani?
Nitawapigia polisi saa hii.
Pigia polisi.
Wewe ni nani?
Eh?
ndugu yangu Mark,
Piga.
Wewe ndio umekuwa ukidanganya dad.
What is this? Bwana, hii ni
angalia vile
Ona venye dad ametuharibu.
kazi gani? Hii nini?
Dad ametuharibu juu yako.
Hii ni nini?
Unamjua?
Wewe umeleta watu kwa nyumba yangu kuniua.
Unamjua?
Kuna mama hapa anaitwa daktari ndiye alinifanya hivi.
Eh? Gani?
Kuna huyu
Wewe umeletea mimi watu.
sijaleta watu.
Umeletea mimi watu, daktari gani?
Tunaona vile wamenifanya, naumwa kila
Daktari gani huyo?
Wewe.
mahali, mwili yangu haifanyi kazi.
Nini?
Unapandisha sauti nani?
Bana kuja somea mimi kwa nyumba yangu bwana.
Utashinda kutusumbua wewe.
This is my house. This is my house.
Unashinda hapo ukitulea.
Eh? Mnakuja kunipigia kwangu. Wewe mzee.
Kwako gani?
Hakuna cha mzee.
Wewe mwenzangu kuja hapa.
Ingia.
Tuambie nini umekuwa ukiendelea na dad?
Wacha mimi niongee na yeye. Wacha niongee na yeye.
Tuambie nini umekuwa ukiendeleza na dad?
Wacha mimi nataka kuongea na yeye.
Hebu wacha waongee
Hapana.
Wacha niongee na yeye bwana.
na dada.
Wacha tuwasikize.
This is my house.
Wacha tuwasikize.
Dada, ongea na Mark sasa.
Yes.
Mark, angalia bwana, angalia ndugu yangu,
Yeye ndiye alidanganya yeye.
Sasa my brother.
mwili yangu inauma kila mahali.
Sasa wewe.
Waliniambia
Msonge huko, mimi nataka kuongea na rafiki yangu.
Hakuna tutasonga.
Hatusongi, tunasonga kama nani?
Rudi vile yako.
Wewe mzee.
Wamesema hao watu wamenifanya hivi, silali, sifanyi chochote.
Wewe mbona nilikuambia namna gani? Eh.
Ona Dada yako juu ya uongo yako.
Wewe unajua ile kitu ilifanyika kwa Bramwell. Ukajua kwa ile kitu ilifanyika kwa Yosefu. Ule ndugu ya nani? Unamjua?
Namjua bwana.
Mbona masharti?
Bwana naumia bwana.
Mbona masharti hukufuata?
Afadhali masharti.
Wewe hii shida yako unajiletea wewe mwenyewe. Mbona masharti hukufuata?
Masharti gani?
Masharti gani yanafuata?
Hizo ni masharti gani yanafuata?
Anajua. Anajua.
Tuambie ni gani hizo?
Kuja na mganga mwingine. Sijui huyo
Kwa nini wewe ulikubali mganga kuingia kwako na unajua masharti?
Wewe ulimpeleka.
Unajua masharti.
Huyu mzee anaongeaje mbaya?
Unajua masharti na wewe unaenda kwa madaktari gani unaenda?
Wewe ulimpeleka kwa mganga kufanya nini?
Watoto wake ndio walileta huyo mtu.
Mzee unaongeaje vibaya? Unatuonaje wewe?
Mbona yeye hakufuata masharti ile nilimwambia na mbona anakuwa hivi? Na nilimwambia masharti. Nilimpatia masharti.
Masharti gani? Mbona unaharibu boma ya mtu na masharti?
Simuulize ndio huyo.
Unaharibu boma yake.
Hangekuwa namna hii.
Mbona ukaharibu boma yake?
Nani anaharibu boma yake?
Si wewe.
Masharti angefuata angebomoa boma. Anajua masharti.
Mark naumia.
Anajua.
Nak naumia.
Twende, tunataka kuona mtoto.
Mark,
No.
Tunataka kuona
Peana huyo mtoto.
No, mtoto hamwezi ona Yesu.
Tunaona, tunataka kumuona saa hii.
Hamwezi ona mtoto saa hii.
Tugonge hata huyu.
Hamwezi ona mtoto saa hii. No, nothing.
Unasema aje?
Nothing.
Ongea.
Hapa ni kwangu, hamwezi ona mtoto.
Upeleke tena mtoto, tunataka kujua mtoto wako.
Hapana. No.
Hii mwaka yote umekuwa ukiishi na mtoto na si wako.
Hapa ni kwangu. No.
Unakaa na mtoto si wako.
Kwanza mnataka kuongea na mtoto aje?
Tuende tupeleke kwa mtoto.
Hakuna mtoto hawezi ongea. Wewe.
Ongea na huyo mganga wao.
Wewe.
Si mganga dadi, si mganga.
Masharti mbona ufuate?
Nakusaidia bado
Hebu mshikilie venye ulikuwa unamshikilia mkienda kwa mganga.
Huyu bado namsaidia, bado anaita daktari mganga.
Mbona hukufuata masharti?
Ongea na huyo
Masharti gani wewe unashindwa tupe
Sasa
mtu daktari wao huyo.
mtoto?
No, hakuna kuongea na mtu hapa, hapa ni kwangu. Naongea na mtu. Na hapana nataka watu kwangu saa hii.
Ambia huyu baba akupe mtoto.
Mr. Mark.
Nipatie tu mtoto wangu.
Naumia.
Tafadhali.
Mr. Mark.
Hakuna mtoto anachukuliwa hapa, mtoto ni wangu hapa.
Mtoto ni wako na ni wa huyu.
Mr. Mark. Mimi naitwa Calvins.
Yes.
This is my dad.
Huyu ni baba yako?
Huyu ni babangu. Nilitoka Kenya mwaka 2021. Nilienda kutafuta pesa UK.
Yes.
Sasa kurudi nimepata kama huyu mzee ameharibu boma. Na alikataa wewe na akasema wewe ndio ulimpeleka kwa mganga.
Ni rafiki yangu lakini tulienda naye lakini masharti
anapanga kuniua mimi mwenyewe eh? Sasa
Sasa kuua wewe mimi
bibi yangu na wewe ndio ulimdanganya. Mbona ulimdanganya?
Sasa mimi bibi yako na yeye na wewe na mimi tunahusiana wapi?
Mtoto, tunataka mtoto.
Tunahusiana wapi?
Huyu mzee ni kichwa ngumu. Huyu mzee ni kichwa ngumu.
Tunahusiana wapi?
Huyu mzee ni kichwa ngumu.
Niko na kichwa ngumu kwa sababu this is my house. Hii ni nyumba yangu.
Twende ukatuonyeshe mahali Twende.
Hakuna. Kwanza
Akatuonyesha mtoto wako. Hata anatupotezea wakati.
Ya kuingia kwako. Nipatie tu mtoto wangu mimi niende. Nipatie tu mtoto wangu mimi niende. Sina hata shughuli ya
Nimesema mzee aongee na mimi personally, hapana kuja kuongea na mimi kwa nyumba yangu namna hii.
Personally gani?
Personally ilishaisha, mambo yenu ya personally ilishaisha. Time yenu ilishaisha.
Mbona ulidanganya babangu?
Sasa hii ni Mungu anafanya kazi yake.
Yeye ndio alikuja kwangu, alisema anataka usaidizi na nikamsaidia.
Sasa hii Mungu anafanya kazi yake, yenyu mambo yenu ya uganga personally imeisha.
Nilimsaidia, hapana mambo ati nilipeleka kwa mganga.
Wewe tupe mtoto.
Nilimsaidia.
Ulimsaidia.
Nilimsaidia.
Na ule venye anakaa.
Peana huyo mtoto.
Wewe pia ongea na rafiki yako, kaa chini, unaumia nini?
Naumia. Mark. Mark naumia, naumia kusema kweli. Mark, Mark,
Mtoto ni wangu.
Songa hapo.
si upeane huyo mtoto ndugu yangu, tutaongea baadaye. Mimi naumia. Peana watu watoto, unaona wamekuja na huyo mama wa nguo nyeupe huyo.
Wacha kuita mama.
Huyu ni daktari.
Daktari.
Naona hiyo adabu yenye nimekupea ni kidogo sana, bado madharau uko nayo.
Unasikia vile naongea? Nimeteseka ndugu yangu. Wapatie tu huyo mtoto, tutaongea, tutaongea.
Nitakuongezea adabu nyingine.
Tutaongea ndugu yangu.
Daktari ni aende, nani atupe mtoto?
Nani?
Nyinyi bado msijaribu kuingia kwa hii nyumba juu kunayo mambo ambayo mimi nitafanya kabla hamjaingia.
Wewe Wewe namna hiyo. Baba yako nilimsaidia, sio ati nilimdanganya, nilimsaidia.
Unamsaidia kwa njia ya uganga.
Nilimsaidia.
Kwa njia ya uganga. Ona ameharibu familia yake.
Yeye yeye alikuwa na shida na nikasaidia yeye.
Kumsaidia ni kumpeleka kwa mganga.
Yeye sasa si yeye ndio mwenyewe afuati masharti.
Sasa hivi hata huyo mwenye unasema Joseph alikuwa ni mganga wenu na nimeshammaliza, bado umeshamtafutia mwingine.
Wewe yeye wewe nani kwanza wewe?
Usiniulize maswali kama hayo, Utanijua.
Wewe nani? Huyu nani?
Utanijua mimi ni nani.
Nani? Na mbona mnakuja wote hivi? Kwa nini mnakuja kwa nyumba yangu wote?
Sitaki kila mtu hapa.
Lazima tukuje.
Tunataka mtoto na mbona ulipeleka dada kwa mganga?
Tunataka mtoto. Hata sitaki kuingia kwako.
Bwana, this is my house. Mnaniambia nini?
Tunataka mtoto, house ni yako. Mtoto ndio tunataka.
Mniambia kitu gani?
Sisi tunataka
Kwani
Mtoto wa kijana yangu.
mtoto.
umesikia sisi hatuna house? Wakati ulikuwa unajadiliana na yeye mlikuwa mnajadiliana wapi? Si kwa house.
Alipokuja hapa kwangu mlikuja na yeye.
Na sasa
Sasa saa hizi ametuelekeza.
So kwa nini mnakuja naye? Bwana wewe unaniletea watu kwa nyumba yangu kwa nini?
Yeye ndiye ametuelekeza.
Ndugu yangu naumia.
Kwa nini unaniletea
Tunataka
Naumia.
watu kwa nyumba yangu?
Si huyu ndio mtoto wangu Calvin nilikuambia, ule alikuwa ng'ambo. Na yeye ndiye amekuja na hao watu. Yeye ndiye amekuja na hao watu.
Ongea na dad.
na Mr. Mark mwenyewe ni kichwa ngumu.
Mark, Mark, huyo kijana ndiye ameleta hizi shida zote.
Unaumia. Muongee wawili.
Yeye ndiye amekuja na mtu anaitwa daktari. Ndugu yangu nimeona mambo kwangu.
na bado
Silali.
Na mbona huku kuja kuniuliza kabla hujafanya mambo ingine yoyote?
Silali. Hata nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa
Unachanganyikiwa na mimi nilikupatia masharti, nilikuambia kama kuna kitu yoyote ukuje uniulize.
si nilikuwa nilikuwa nimekataa siku si wame sasa ona vile naumia, hata silali, akili haifanyi kazi.
Na mbona una nini unaharibu maneno ya yetu ya pamoja?
Nikawaambia kama ni mtoto ndio wanataka, tukuja tu, tukuja tu, tukuja tu, tukuja tu.
Ona venye babangu anaumia juu yako, nisongee. Ona vile babangu anaumia juu yako.
tutolee mtoto.
Unaumia kwa sababu kufuata masharti yetu.
Ongea, ongea nao, ongea nao.
Tulikaa kwa meza na
Huyu ndiye mtu mwenye,
Daktari, ni nini ilikuingia
unajua mahali tunaenda.
huyu ndiye rafiki ya baba yako mwenye alimuingiza kwa haya mambo ya waganga, na pia yeye ndiye alisababisha uenda wazimu wako,
wakati
Hebu sikia.
alafu na baada anaongea hapa vibaya, unaongea aje?
na yeye pia ndiye alielekeza baba yenu
Yeye mwenyewe.
Wewe
akuwa analala na
Mbona
mwenyewe
huyu.
hakufuata masharti ya kikundi?
Masharti gani?
kwani wewe mbona familia yako iko sawa, yeye yake ndio inahangaika?
Tuko na family yetu, lazima alete maneno kwa family yetu. Mbona
Familia gani?
Familia yenu gani?
aliruka maneno ya family?
Family kwani
Familia yenu gani?
Family ya urafiki.
familia yenu inasema muende
Ya urafiki.
Ya kuharibu boma ya wenyewe.
kwa familia yenu inasema muende kwa waganga.
Hapana. Iko vile tunakaanga na kifamily na hivyo ndio angefuata.
Hiyo familia yenu familia yenu inasema mtu asiende kanisani ashida akiharibu watoto wake akilala na watoto
Sio mimi.
Hadi unamdanganya nalala na bibi yangu.
wake. Bado ni nini unataka kutoka na hapa?
Bibi ya kijana.
Bado tuko na
Nani?
Bibi yangu.
mambo yako.
Wewe unaweza lala na bibi ya mtoto wako.
Alienda na sheria ya family.
Sheria ya famili gani? Sheria ya famili gani?
Ya familia.
Ilikuwa ni lazima baba yenu alale na bibi yako ndio huyo mtoto amletee.
Ya familia.
Juu jambo moja nimewaambia kwamba rafiki ya baba yenu alishafunga bibi yake kizazi, hawezi akajifungua, na ndio maana mtoto wako alikuja hapa.
Alafu mtoto wetu unakatalia mtoto wetu, ndio maana unajua bibi yako hawezi za mambo zenu za
Sasa
Za
giza.
mtoto Mr.
kikundi.
Mark,
Au mzee
Mtoto gani?
mtoto wako ama ni mtoto?
atupeleke tu tuone mtoto. Sisi tunataka mtoto.
Wacha wewe.
Ni atupeleke tu tuone mtoto.
Acha kutuletea kichwa ngumu, wewe utatupeleka.
Wacheni wacha. Wacha hiyo maneno.
Tupeleke wewe.
Atupeleke.
Msiingie kwa hiyo nyumba, msijaribu kuingia kwa hiyo nyumba juu the moment mtaingia kwa hiyo nyumba akili zenu zitafungwa kabisa, mpaka nifanye mambo yangu ndio niwaelekeze muingie kwa hiyo nyumba. So msijaribu hata kuingia.
Huyu mzee ni kichwa ngumu aje daktari, hata kama
Anatuona aje? Anatuona aje?
Ana kiburi sana.
Hata kama ni kwake.
kwani huyu mzee ako na nini? Na imagine yeye ndiye amefanya dada anapitia hayo yote, wamekula pesa na dada.
Mimi nikiwa na wewe
Dada wetu
Yeye ndiye
dada.
kusikia maneno.
alipea baba yako ma bad advice.
Huyu alikuwa rafiki mzuri, alikuwa rafiki mzuri,
Rafiki mzuri na uko hivi.
Rafiki mzuri wapi?
alikuwa
Naweza gonga hii kitu tuone urafiki yake mzuri inafika wapi.
sikuwa najua mtoto wangu hii mambo itabadilika hivi.
Kama haungeenda kutafuta
Nilikuwa najua tunatengeneza
Kaa
usaidizi kwa huyu rafiki
mali.
chini, kaa chini
yako, haungejipata katika hii hali.
Nilikuwa najua tunatengeneza mali. Nilikuwa najua natengeneza mali. Mark, peana mtoto nateseka.
Wewe beba mzigo.
Umwambie aseme ukweli na
Mwambie atupe mtoto.
Nateseka.
akusaidie.
Tunataka kuona mtoto.
Peana huyo mtoto, nateseka, silali, hata sikuli vizuri, nimeumia
Ongea na yeye atupe
Kuna nini
sana.
mtoto.
mzuri?
Apeane asipeane, lazima mtoto tutamchukua.
So mimi Mark, peana huyo mtoto. Peana huyo mtoto.
Daktari tusaidie.
Apeane asipeane, lazima mtoto
Na yeye pia atakuwa kama wewe.
Huyo mama wao daktari amefanya mwili yangu.
tutamchukua, na lazima huyo mtoto nitamtoa katika hiyo hali yenye yako.
Amen.
Na pia leo hii nataka niwahakikishie kwamba leo naenda kukusaidia nikutoe kile kizazi chenye ulikuwa, kitu yenye ulikuwa umebebeshwa kwa kizazi
Amen, amen,
Amen.
chako.
amen, amen.
Leo hii nimeamua kufanya kazi yangu kwa utaratibu na kulingana na vile Roho atanielekeza. So nyinyi kuweni sure kwamba mtoto tunachukua, na hizo mashida zenye amebebeshwa za kukua hawezi ongea, naenda kumfungulisha.
Asante daktari.
Amen.
Na ni venye nimewaelekeza tu, bora mfuate maagizo yangu. Nikiwaambia msiingie kwa hii nyumba, msiingie. Nikiwaambia msifanye hivi, msifanye. Mjaribu kukua mnafuata masharti. Hiyo ndo jambo yenye nataka kutoka
Tutafuata daktari.
Tutafuata.
kwenu.
Kama tulianza na wewe tukafuata hivyo vyote, hatuwezi fika mahali kama hapa tuanze kuvunja masharti zako.
Yeah.
Lazima tutafuata kila kitu venye unatuelekeza na venye umeshasema sister yangu utamtolea kitiko kwa ndani yake, tutakushukuru.
Nitamfungulisha leo, namfungulisha pia.
Si bora tusaidie daktari, maagizo tutafuata.
Mimi nami niko tayari juu kama nimeshafika mahali hapa, mjue kwamba niko tayari kuendeleza na kazi yenu. Nataka nifungulishe hii nyumba ndiposa tuweze tuingie na mjionee venye mambo yamekuwa yakifanyika hapa
Huyo mtu sikuwa najua ananifanyia
Dad, nini ilikuingia hadi ukaanza kujiingiza kwa mambo?
ndani.
Ona venye unateseka dad.
Walikuwa wananiambia walikuwa wananiambia nitajenga magorofa, nitakuwa na mali mingi,
Mimi singewahi penda kuona ukiteseka hivi surely. Sasa magorofa ni hizi.
Sasa hivyo ndio kujenga magorofa na mti ukitembea
Hizi ni magorofa surely dad.
watoto wangu watatajirika.
nayo.
Surely dad. Sasa hizi ni vitu gani unajifanya?
Unajenga ghorofa na pesa za nani?
Umejiletea umaskini.
Mark rafiki yangu, peana mtoto, peana
Unasema ni utajiri.
Kaa hii kitu dad.
mtoto wa mwenyewe, peana mtoto wa mwenyewe.
Mark mwenyewe
Dada,
Ninaumia,
amesikia kweli.
Calvo bwana venye dada anasikia vibaya haki.
ninaumia, ninaumia, ninaumia.
Siasemu ukweli. Wewe venye ulikuwa unakaa huwezi kumbuka juu ya yeye.
Nakumbuka lakini sasa ona venye nini?
Daktari, daktari, nimeshakuwepo kwa
Yeye pia asikie hiyo maumivu.
Wacha hata yeye abebe hiyo mzigo yenye tulibeba.
hii boma.
Mimi hata si babangu juu alikuwa anataka kuniua.
Na vile alikufanyia mpaka kwa
Eh?
Hata heri nikufe tu, kwa maana ninasikia vibaya.
Na hutakufa sasa, lazima uteseke.
Heri nikufe tu,
lazima uone vile unateseka na
Eh?
heri nikufe tu
macho
Venye pia ulifanyia watu, we pia lazima leo wakati yako imefika.
nipumzike. Mark, peana watoto wa mwenyewe, peana mtoto huyu
mwenyewe.
Leo si wako ni wa mwenyewe.
ndugu yangu.
Si ni wewe, sinasikia ni wewe ni wako.
Si ni wewe?
Si ni wewe mtoto ni wako. Si wewe ndio ulifanya hizo vitu zote dad.
Yeye alisema mtoto aletwe huko ndio sasa mambo iwe mzuri, na sijaona uzuri hata siku moja.
Sasa
Na sasa mlimfanyia nini hadi imefika kwa sasa yako na 3 years na hawezi ongea?
Hautaona.
Eh?
Sijui ile mambo inaendelea huko.
Si, hujui?
Daktari uliza Mark, mimi sijui.
Sema ukweli. Tulipewa masharti atufuate hivi ili ufanye nini asiongee?
Si alisema huku kufuata masharti ya mbinguni.
Huyo mtoto hangeongea kulingana na yale masharti yenye alikuwa amepewa ya kiganga. Hangeongea, na ndio maana pia aliweza kukuja kukaa mahali hapa, ndio msijue ama anapitia hiyo. Juu kama si mimi kuwaleta hapa mngejua ama huyo mtoto haongei, na pia
Calvo amsha dad.
Hatungejua.
mngemjua mahali yuko, juu yeye alikuja kumficha.
Amka.
Utaamka ama uwezi amka?
Acha wacha
Nishike hii mkono haina nguvu, nishike hii mkono,
mshikilie Calvo amke atupeleke.
Wewe ni mzazi mbaya, wewe hata si
Mzee utaharibu
Dada na waste time.
babangu.
boma.
Daktari, si tuende tuonyeshe mtoto. Dada na waste time.
Simama, simama.
Amka.
Simama mzae.
nishike hii mkono, hii mkono, hii
Mimi simshiki.
Yeye hawezi kumshika
mkono
Hey, si ni.
vile alimfanyia. Hata yeye amenitesa.
haina nguvu.
Sasa hata yeye wacha abebe hiyo mzigo yake.
Yakuja bebwe na Mark.
Ukumbuki nikiwa mgonjwa nikiwa kitandani kama siwezi.
Asante, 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 asante.
Hata yeye sahii abebe hiyo mzigo. Hata.